Unatoa hapa ili baadaye ukanisimange. Na wewe mimi sio bosi wangu. Of course you are not my boss. Bosi wangu ni Yesu. Chochote nachopata mimi naamini Yesu ameona ndio ujira unaonistahili. Kwa hiyo ukitoa hapa ili ukanisimange, utapata laana bure. Halafu usitoe kwa sheria. Toa kwa kupenda. Mungu alimtoa mwanawe pekee kwa kupenda. Mchungaji, niulize tena wakati mwenzako nilishaandaa ajira yangu. Connection ya Mungu ni kuhani. Kuhani wapi? Madhabahuni. Jamani, hata waganga wanajua huwezi kwenda, lazima uende na kifungua mkoba. Mpaka nikupe ushuhuda wangu. Nilikuwa Tanga pale, maisha yakanipiga. Bwana mmoja, mimi nina hoteli hapa na yeye ana mgawa wake hapa. Akanifanyia mandumbu yake, sijaokoka wakati huo. Akawa anauza yeye, mimi siuzi. Sasa mke wangu yule nilikuwa naishi naye wakati huo akaniambia ana mjomba wake mganga. Nikajua si mjomba hatuna kitu atatusaidia chochote. Alipokuja alikoma mpaka kamera na kanga za kwake zote. Akasema haiwezekani kufanya bure. Alichukua hivyo vitu. Akatuagiza mkanunue pale chapati kidogo, mkanunue sijui. Tukaenda kuchukua vyote vikafungwa fungwa vikachanganywa na unga unga, akahitaji kuku wawili wakaja, walichanjwa tu kwenye vidole. Ai jamani, hata wana roho ngumu. Kwenye vidole tu. Nikaambiwa sasa, unajua hapa zoezi lake ni saa 6 ya usiku. Unaenda pale makaburini. Sasa nikapiga mahesabu, huyu jamaa anasema saa 6 usiku anataka na hii tumwambie hatuwezi, aseme nitaenda kufanya yeye ili tumlipe hapo. Nikamwambia saa 6 usiku mimi natembeaga hata saa 8 ama makaburini siogopi, nitaenda. Nimechoka, nikamwambia naenda. Tukaenda kweli. Lakini kinachotenda kazi ni ile sadaka. Kwani kufunga funga vitu kwenda kuviweka makaburini vina kesi gani? Sadaka kazi yake inaongea. Kuna jini linatumwa kupitia hiyo sadaka, linaenda kwenda kuzuia biashara ya yule, wateja waelekezwe wapi? Kwenye biashara ya kwangu. Ile sadaka ndiyo inaelekeza, ina kinywa. Unajua mimi nilikuwa Muislamu zamani. Nimesoma elimu akhera. Kule kwenye kuna sura moja inaitwa Suratul Jini. Ni maalum kwa ajili ya mashetani. Kwenye kitabu kile cha dini ile kinasema wazi mashetani ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu ili wamwabudu. Kwa hiyo tuna namna kule ya kuwa sex hawa jamaa waende. Kwa mfano, ninataka kutuma simba au ninataka kutuma paka nyumbani kwako, awe anakusumbua tu wale mboga za kwako tu, lakini nyingine asiguse, yani upate tu shida, au panya watafune tafune vitu. Sasa wataondoka, sijali. Sasa wadau wakusumbue tu, tudili na familia ya mtu fulani. Malaika wote watakatifu na waasi wote ni roho. Roho zina tabia moja kubwa, zinaweza kugeuka maumbo yoyote. Yoyote. Vyovyote vinavyotaka, vikaapia, vikakaa. Sasa wanachofanya linaitwa jini. Likiitwa jini, likipewa sadaka, linaelekezwa geuka kuwa panya, ukatafune nguo za yule mwanamke na watoto wake, tafuna mpaka socks. Anafuata maelekezo, anakuja kama panya ndani. Utajuaje huyo sio panya, ni jini? Panya ukiwawekea sumu si wanakula, wanafariki. Ndugu yangu, hiyo siku ukiweka sumu awali. Kwa nini awali? Panya hana akili.
Ukiona hali tafsiri yake huyu ni mama Shukuru. Ni sawa. Amekuja mpaka hapo paka akaona mpumbavu huyu kaniwekea sumu mimi, nani anayeangalia ana adabu. Huyu anapita hivi. Siku ukijisahau ukiacha anakuja anaangalia leo kaacha, anapita naye. Kabisa. Watu wa Tanga wanajua upigi kifuu teke wakati huo. Kinaweza kukuambia unanipigia nini? Kwa nini? Malaika wanaweza kugeuka maumbo. Kama leo ambavyo tutawatuma wageuke wawe mawe. Tukisema piga silaha ni silaha kwa kwenda mbele. Sio sisi tunasema tunapiga silaha, wewe unasema Mungu naomba rehema tu. Silaha hizo zitakupita na wewe. Hata wewe kama uko na hauko na sisi, si una la kwako? Si unaungana nao? Tunapita na wewe. Ni bora utoke mapema. Mimi nakupa option. Sitani. My God, sitani. Mimi sitaniagi. Nikikufundisha kuabudu tunaabudu. Nikikwambia leo sio salama ujue hivyo. Sitani. Kati ya watu wana roho ngumu sana ni mimi. Lakini wenye roho nyepesi sana nzuri ni mimi pia.
Amen.
Inategemea tu na vile wewe unavyonichukulia.
Amina.
Unanichukuliaje?
Amina.
Ah, chali tu huyu. Nitakuonyesha kama mimi ni chali. Sawa, sadaka. Elia amepata shida. Kuna mwanamke Sarepta amepata shida, ameishiwa nguvu, amebakisha konzi moja ya unga, anatafuta kuni achokose hicho na mwanawe yale afariki. Mungu anatuma msaada wapokee nguvu mpya, wasipungukiwe. Lakini msaada ulienda kwa staili ya ajabu. Anaenda nabii wa Bwana, anamwambia nipe chakula nile. Anasema hapana, na kidogo tu hichi mtumishi wa Mungu nile na mwanangu nifariki. Amekata tamaa. Ujuaji. Ana mawazo kabisa, anasema kwa staili hii nikibakisha hichi kidogo nikila ninafanya nini? Ninakufa. Na huyu nabii wa Bwana amekuja kumwambia. Sema huyu nabii naye alikuwa ni kauzu. Akamwambia hapana, nifanyie mimi kwanza na hakutapungua kwako. Mimi napenda manabii makauzu kama wale. Hakuna kuonea huruma. Nipe nile. Kuna neema utaona. Mama wa watu alipotii, Biblia inasema hakupungukiwa mpaka ile hali ilikomaga.
Amen.
Haleluya. Maanake kuna nguvu mpya iliingia kupitia sadaka yake. Ndio maana watu unaoona wana dhambi wanabarikiwa sana kwa sababu wanatoa sana. Kwa sababu kanuni ya ulimwengu wa roho ni moja. Kama kutoa ndio njia ya kupata baraka, unaweza kupata baraka hata kama ni mwenye dhambi, ila mbinguni hutaingia. Ndio maana wanatoa, unawakuta wanatembea huko njiani wanatoa 500 500 ngapi? Wengine wanazifuata wenyewe. Jana nilikuwa na mchungaji mahali, askofu wangu, wakatufata. Sema walitukuta watu wenye hekima na ndevu zao, wakanigundua na mimi nina ndevu, wakajua ni mwenzao. Wakaja, salamu aleikum. Kaambia aleikum salam. Najua sasa wanakuja kuzitaka na za kwetu. Kwa hiyo baada ya kusema tu salamu aleikum, aleikum salam, nikageukia askofu wangu nikamwambia, kwa hiyo sasa Yesu Kristo tunapozungumza habari zake, watu walicheka, walikimbia, wakaona hey. Nikana kwamba umewatupia upupu, walikimbia. Nikasema kuna nini tena? Si mmetukuta na mada zetu. Jamani, kwenye kutoa kuna baraka sana. Ibrahim, ile Mwanzo sura ya 15, anamnung'unikia Mungu, Mungu, watoto wangu hujanipa watoto, mali hizi zote nitalishisha nani? Mungu anambia nitakupa uzao, sio tu uzao, nitakupa mali, nitakupa kila kitu. Ibrahimu anamuuliza Mungu, nitapataje kujua? Mungu anambia unataka kujua? Kaniletee ndama, niletee njiwa, kaniletee ua. Kaagiza vitu vitano. Ibrahimu anakuja anatoa.
Anavilinda tai ya wavili mpaka Bwana anakuja kuitamalaki sadaka yake. Anapotamalaki sadaki tu haikuwa tena kuoneshwa, aliandikiwa na risiti, akaambiwa mipaka, akaambiwa kutoka hapa hadi hapa patakuwa pako, kutoka hapa hadi kule patakuwa pako, hapa hadi kule. Kwa nini? Kwa kutoa. Mbinguni unaenda.
Amina.
Lakini ukifungwa eneo hilo, na ndo ambalo sasa hivi mnahubiriwa na wale waovyo kwamba hakuna chochote,